Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema ipo mbioni kupiga marufuku ulipaji fedha kwa kutumia hundi kwa wananchi ambao maeneo yao inayachukua kwa ajili ya matumizi mengine, kutokana na wengi wa wananchi kulipwa fedha zisizostahili na nyingine kuchukuliwa na wajanja wachache. Hayo yameelezwa hii leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi nchini, Profesa Anna Tibaijuka, wakati alipokuwa akizungumza na wathamini ardhi na majengo ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika kutathmini ardhi nchini.
Mnapoanza uthamini, waambie pia wananchi sasa wafungue bank account, kwa sababu mimi niko mbioni kupiga marufuku kwamba malipo yote yafanyike kupitia benki. Sasa sehemu nyingine watasema kwamba hamna benki, na ndio maana tunaanza kuwa na benki zetu ndogo ndogo, hata na hizi SACCOS pale ambapo labda benki hakuna, watu wawe na akaunti zao. Kwa hiyo hela inatoka serikalini au kwa mtu anayetoa fidia inakwenda kwenye benki account, tayari umeshaziba mwanya wa migogoro.
Aidha, Profesa Tibaijuka amesema migogoro mingi ya ardhi wakati wa kuhamisha wananchi inatokana na kukosekana kwa elimu ya mahusiano kwa watathmini.
Mahusiano ya jamii, jamii za vijijini na jamii za mijini ni fani ambayo mimi nafikia mthamini au mpima ardhi au mpanga miji ni lazima awe anazifahamu kusudi awe na zile tunasema mawasiliano mazuri, communication skills za kuzungumza na wananchi. Mimi napokea migogoro ambayo kimsingi nikishazungumza na mwananchi mgogoro umekwisha, lakini unaona kwamba huyu alikuwa mtu hajamuelezea vizuri ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo namaanisha hivyo. Lakini pia niseme kwamba fani yenyewe kwanza, wathamini wenyewe tulionao hawatoshi na ni fani ngumu.
Tuendelee na Kurasa. Kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mali Asili na Mazingira imesema rushwa imekuwa chanzo kikubwa cha kutofuatwa kwa sheria ya mazingira inayosimamia kujenga pembezoni mwa fukwe za bahari. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa James Lembeli wakati kamati hiyo ilipotembelea Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC kujionea namna ambavyo baraza hilo linakabiliana na uchafuzi wa mazingira nchini.
Kuna watu wamejenga ufukweni kabisa, kuna watu wamejenga kwenye mikoko, sheria hairuhusu. Sasa hao watu bila kujali pesa zao, bila kujali vyeo vyao, lazima sheria ichukue mkondo wake. Kama ni kubomolewa, wabomolewe na wapelekwe mahakamani. Na wizara imejitahidi, lakini kama ninavyosema, rushwa imekuwa ni kikwazo kikubwa. Na tuiziombe mahakama basi isiwe ni kimbilio la watu waharibifu.
Lazima wananchi wafike mahala watii sheria bila shuruti, kwa sababu sheria inajulikana na tunazidi kuelimisha watu kuhusu vipengele mbalimbali vya sheria.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi na wafanyabiashara wa Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kukosa umeme kwa siku ya 4 sasa baada ya nguzo ya umeme katika eneo hilo kuanguka, hali inayowatia hofu ya usalama wao. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema wanashindwa kufanya biashara zao kutokana na kutokuwa na umeme, huku wateja wao wakipata hofu ya usalama wao kutokana na nguzo hiyo kuegemea katika nyumba ya mtaa huo.
Tumepata hasara ya hii nguzo toka juzi imeanguka hapa. Kusema kweli wateja wana hofu na hii nguzo. Tumepunguza wateja, tuuze soda, juisi. Kusema kweli tumepunguza wateja kutokana na hii nguzo. TANESCO hatujui wana tatizo gani, kwa sababu walikuja na wao wenyewe ndio walikata hii nguzo, na tumeenda juzi kule TANESCO wamesema kwamba taarifa wanayo na watakuja, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hawajakuja na wanapita hapa barabarani, hatuelewi tatizo ni nini.
Imetubidi tutafute jenereta, na sasa hivi kama unavyojua mafuta yako juu. Kwa hiyo tumetafuta jenereta tunalotumia kwa sasa. Leo siku ya 4 hatuna umeme.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.